Niombe kwa utulivu mkubwa tukae na tusikilize kalima ambayo italetwa kwetu na naibu imam wa msikiti wa Mtoro ambaye pia ni mudir wa Almadrasa Al-Abbasiya, Sheikh wetu Fadilatu Sheikh Othman Khamisi, ambaye pia ni mjumbe kutoka BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, kwa mjumbe wa Baraza la Ulama wa mkoa wa Dar es Salaam. Sheikh Othman Khamisi, kwa heshima kubwa, karibu zungumza na umma huu, lakini pia na umma ambao utatutazama kupitia vyombo mbalimbali vya habari vilivyokusanyika na sisi katika hadhara hii.
قد فاز من صلى على الحبيب سيدنا محمد تكيالي.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bari'il amshajin nasam wa fatiqir ritajil kimam wa muhdil anwari fi dhulam wa muhyil idhamir ramam wa mukhrijil mawjudati min al-adam. Khalaqa min salsalin kalfakhari Adam ونجى نوحا في السفينة من الغرق الذي عم. ثم قال للنار كوني بردا وسلاما على إبراهيم وهي تضرم. وكلم موسى الكليم لميقات الإلهية والحكم. وأنطق عيسى في المهد ببراءة مريم. وختم الأنبياء بمحمد صلى الله عليه وسلم. وجعل أمته هي أفضل الأمم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد ما الحرف للناظرين يرقم. يا رب صل وسلم عليه ما أحرم الحاج من يلملم. يا رب صل وسلم عليه والآل والأصحاب من حبهم محتم. إن خير الكلام كلام الله، وخير الملل ملة إبراهيم، وخير السنن سنة محمد، وخير الهداية هداية محمد، وخير العلم ما كفى ووفى وعم ونفع، وبئس العلم ما كثر وألهى. أما بعد، Mheshimiwa Balozi Seif Ali Idi, makamu wa pili wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa mzee wetu, mlezi wetu, Mzee Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya pili, Samaha Mufti Tanzania, shekhe wetu na mlezi wetu, kiongozi wetu Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali, watukufu mashekhe wote mlioko hapa kwa daraja zenu, mawaziri, manaibu wa mawaziri mlioko hapa, viongozi kutoka kila kada, kila taasisi mliohudhuria, maimamu wa misikiti, walimu wa madrasa, wanafunzi wenzangu, akina baba na kina mama, na kuamkieni kwa maamkizi ya watu wa peponi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna nabiyana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallama kama huwa ma'lumun tarakana ala almahajjati albayda lailiha kanahariha la yazighu anha illa haliku. Ndiyo anwani ya ujumbe wangu usiku huu.
Bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alituacha kwenye kiwanja cheupe, alituacha mahala kwenye nuru. Hapo alipotuacha Bwana Mtume, usiku ni kama mchana. Aliyepo pale usiku anapata mwanga kama aliyopo mchana. Mtume wetu katuacha kwenye mwanga mkubwa sana. Ombi langu kwa mliohudhuria hadhara hii usiku huu, falnabqa fi tilka almahajja, tubakini kwenye uwanja aliotuacha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili tukakutana naye kwa salama. Sio tu tubaki kwenye uwanja huo, falnatrukil ummata min waraina ala tilka almahajja, na vizazi vyetu, watoto wetu na ndugu zetu, tukiondoka sisi na wao tuwaache kwenye uwanja huo tulivyoachwa sisi na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na sisi tuwaache wenzetu katika uwanja huo. Ndugu Waislamu na wote mabwana mliohudhuria, mtakubaliana nami kwamba kila tukienda mbele mambo yanaharibika, hayawi mazuri. Kila mmoja anajua ukilinganisha na tulikotoka, tunavyozidi kwenda mbele tunazidi kukikimbia kiwanja ambapo ndipo alipotuacha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwenye hadhara hii kuna watu wazima na vijana wenzangu, wazee wetu, watu wazima mlioko hapa, kila mmoja ajaribu kukumbuka malezi na maadili mema ambayo yeye aliyapokea kutoka kwa wazee wake, awaangalie na watoto wake kama wanaendelea na malezi hayo. Kila mtu mzima aliyoko hapo anakumbuka alivyolelewa, wazazi wake walimlea vipi, alikabidhiwa na wazee wake maadili ya namna gani. Sasa na yeye akitizame kizazi chake kinakwenda na malezi na maadili ambayo yeye alipokea kwa wazee wake. Ukitizama kwa jicho la ndani utaona tunafeli, kila tukienda mbele hatuendei kuzuri. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kuushika mwendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nataka kuitangazia hadhira hii, na wallahi ikiwa tutabaki kwenye kiwanja alichotuacha Mtume Muhammad, tutabaki kwenye manhaji ya Bwana Mtume, tutabaki kwenye malezi mema tulioachiwa na wazee wetu, baadhi ya kazi na majukumu ya serikali yatapungua. Ikiwa watu wanakuwa wema, wanasimama kwenye Uislamu wao vizuri kama alivyowaacha Mtume Muhammad, basi polisi hawana kazi ya kufanya. Polisi hana kazi tena, kwa sababu Waislamu wameshajilinda wenyewe, umma umeshajilinda wenyewe, na mahakama zitapungukiwa kazi. Baadhi ya kazi za serikali zinakuwa nyingi baada ya umma kutoka katika manhaj yaliyoachwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walana u'tikum amthila, nataka kuwapa mifano michache nipate kukaa. Mwanzo mwanzo wakati wa kazi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kana yursilu rasail ila almuluki yad'uuhum ila alislam. Mtume alikuwa anawaandikia barua baadhi ya wafalme wa miji. Alikiandika barua Mtume kuwapelekea baadhi ya wafalme. Mmoja kati ya wafalme waliopelekewa barua na Bwana Mtume ni Muqawqis adhimi Misra, mfalme wa Masri zama hizo. Muqawqis aliipokea barua ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, annabiyu yad'uhu ila alislam. Barua ile ilipelekwa na wajumbe wawili. Walipofika, barua imesomwa na Muqawqis, radda raddan jamila, akatoa majibu mazuri kuhusiana na barua ya mtume, ala annahu sayuslimu fil ami alqabil, akawaambia wajumbe, rudini, mimi pengine na tafakari nitaslimu mwaka unaofuata. Lakini Muqawqis alitoa zawadi, zile zawadi kuletewa Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam, zawadi zilikuwa ni mambo 10, vitu vinane na watu wawili. Sina haja ya vile vitu vinane ambavyo vilikuwa ni zawadi yake Mtume, lakini nataka niwataje watu wawili. Mmoja kati ya wanadamu wawili waliotolewa zawadi kuletewa Mtume Muhammad, mmoja alikuwa daktari. Muqawqis amemtoa daktari akawapa wale wajumbe akiwaambia, hadha tabibun yualiju sihhata Muhammad, huyu ni daktari maalum namtoa akashughulike na afya ya bwana Mtume, atakuwa ni daktari wake huyu. Mtu wa pili alikuwa ni mjakazi wa kike, wa kullukum taarifunaha, ismuha Mariatul Qibtiya. Hii ilikuwa ni zawadi katolewa mjakazi kuletewa Mtume. Ujumbe huo umekuja na zawadi na 10, vitu vinane na watu wawili. Walipofika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume alipokea vile vitu vinane vyote biduni istithna. Ama wale watu wawili, mmoja alimrejesha, naye ni yule daktari, akamwambia la hajata lana ila tabibin. Sikiliza daktari, rudi kwa bwana wako, sisi hatuhitaji daktari. Nahnu qaumun la naakulu hatta najua wa idha akalna la nashba'u. Rudi, sisi tunajua afya, tunaujua uzima. Nenda kamwambie bwana wako, sisi ni watu hatuli mpaka tuone njaa kwanza, na tukianza kula hatujazi tumbo, kwa hivyo hatuna haja na wewe, na uzima wote ndio uko hapo. Aliporudi daktari akamwambia yule mfalme Muqawqis, laqad raaitu rajulan kad jamaa tibba kullahu fi amraini, uko ulikonituma nimemkuta mwanadamu uko wa hatari sana, nimemkuta mtu wa ajabu, ameukusanya udaktari wote kwenye mambo mawili tu. Sie tunasoma udaktari miaka chungu nzima, lakini yeye kauweka udaktari kwenye mambo mawili tu. Anasema wao ni watu hawali mpaka waone njaa, na wakila hawajazi tumbo, na huo ndio uzima. Huyu alirejeshwa, lakini mtu wa pili hakurejeshwa, ni yule Maria al-Qibtiya. Istathara biha an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume alimpokea Maria, na tunafahamu sira, alizaa naye mtoto mmoja anaitwa Ibrahim. Ninachokikusudia hapa, Maria al-Qibtiya alipokanyaga kwenye kibaraza kizingiti cha nyumba ya bwana Mtume, alisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, nashuhudia wewe ni mtume wa kweli. Kabla al-mukalama, kabla ya kuambiwa neno, yule Maria akatoa shahada kabla ya kuambiwa asilimu. Alipoulizwa, malaki ya amatallah, mbona umesilimu kabla hata hujaambiwa chochote? Akasema naam, nimewaona wajumbe waliotumwa Masri kuja kutuchukua, ulezi na hishma walionionyesha njiani, na mimi ni binti mdogo. Alimtu anna alladhi rabba haulai nnas la yakunu rajulan adia. Ulezi ule nilipouona nimejua mwanadamu aliyewalea watu hawa sio mtu wa kawaida. Innahu rasulullahi haqqan, huyu ni mtume wa Mungu. Ulezi huo sio wa kawaida. Mabwana, mtume katuacha kwenye uwanja wa namna hiyo. Lazima tuurudishe umma huu kwenye kiwanja cheupe. Sasa hivi umma unaingia kwenye kiwanja cheusi, tubaki kwenye uwanja mweupe, na kila mtu achukue nafasi yake kuhakikisha tunarudi kwenye manhaj aliyotuachia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pana watu zama hizi wanataka maneno mpaka yafanuliwe sana, na hatuwezi kufanua sana. Chukua mafupi nitakayokuambia. Hivi kila Muislamu aliyoko hapa ahakikishe nyumbani mwake hakuna binti anayevaa uchi akatoka nje. Mtume hakutuacha hivyo. Kila mtu aliyoko hapa ahakikishe nyumbani mwake hakuna mtu haswali. Mtume hakuacha watu wasioswali. Tarakana ala almahajjati albayda. Kila mtu aliyoko hapa ahakikishe nyumbani mwake dini inasomwa. Wa biikhtisari shadid, Kila mtu ahakikishe Uislamu nyumbani mwake umo. Sasa Uislamu majumbani unaondoka, unaondoka sana, unabaki Uislamu wa mabarabarani. Mwisho na sio mwisho kwa umuhimu, alipotuacha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, daf'ul ananiya, mtume wetu alituondoa mahala pa ubinafsi. Sasa hivi watu wengi ni wabinafsi, na mtume hakuwa anataka ubinafsi. Na hapa kwenye hadhara zetu pia wanakuwepo watu wabinafsi. Ubinafsi ile selfish, ile mtu kujipendelea kheri peke yake. Utikum mithala, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliponyenyuliwa juu fauka sab'i samawatin, siku ya kadhia ya Mi'raj, aliambiwa zurta samawati yaumaha fawqahunna bihim ala munawirat billuhi lujumi hatta balagta samaa la yutau laha ala janahin wala yus'a ala qadamin wa qila kullu nabiyyin inda rutbatihi wa ya Muhammadun hadha al'arshu fastalimi. Amekwenda zake Mtume mpaka katika arshi, akakaribishwa kwenye arshi ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Kharra an-nabiyyu sajidan limaula, Mtume kapiga sijda pale, anamshuhudia Mola wake. Qala fi sujudihi attahiyatu lillah wassalawatu wattayibat, fahayahu rabbuhu assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah kamsalimia mtume wake. Kaifa radda rasulu hadhihi tahiyya, imekuwaje mtume kasalimiwa na Mola wake, atajibu vipi? Hal yaqulu alayka salamu ya Rabb, inna Allaha huwa salamu wa minhu salamu wa ilayhi yaudu salamu, idhan kaifa yaruddu ar-rasulu at-tahiyya al-mubaraka min 'indi rabbih? Hal yaqulu alayya salam, asemeje mtume kuitika salamu ya Mola wake? Innahu qala bilisani ridha, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Salamu alaina maashara al-anbiya wa ala ibadillahi salihin. Amani iwe kwetu sisi mitume na iwe amani kwa watu wema wote. Tuliingia katika dua hiyo wakati Mtume Muhammad yuko yeye na Mola wake tu. Lam yakun an-nabiyyu ya'rifu al-ananiya wala hubba dhat. Tuwacheni ubinafsi, turudi kwenye kiwanja cheupe. Hapa ndiyo mtume alipotuacha. Hapa kwenye hadhara kuna wakati chakula kinakuja, mtu akiletewa sahani hataki mwenzie aelekee mahali alipo kwa sababu ya ubinafsi. Tusiwe wabinafsi, tutengeneze maadili, tuurudishe umma ulipoachwa na Bwana Mtume, ili tukakutana naye siku ya Kiyama tukiwa salama. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ni Sheikh Othman Khamisi. Kama tulivyotangulia kusema ni mjumbe wa baraza la masheikh la mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia sambamba naye tunaye bosi wake imamu mkuu wa msikiti wa Mtoro Sheikh Abbas Ramadhan, naye pia ni mjumbe katika baraza hilo la masheikh la mkoa. Mheshimiwa mgeni rasmi, shughuli yetu inaelekea ukingoni, imebaki matukio machache kabla ya kuikamilisha, lakini wakati nimekaa na mwenyeji wetu ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya amani akaninong'oneza jambo. Takriban wiki mbili zilizopita alikuwa kusini mwa Tanzania mkoani Mtwara, alipoalikwa katika kongamano la amani. Waliomwalika walikuwa ni Madrasa Damba ambao wapo kulia kwangu hapa. Sheikh akawasikia, akawapenda, akawatamani, akatamani kujumuika nao pale pale, akawapa mwaliko, na leo ndio ambao watatuburudisha katika muda huu. Kwa hiyo basi nitumie nafasi hii wafanye kwa ufupi, watusomee.